Habari na ujambo mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa. Niseme asante kwa wewe ambaye tayari umeshanifata katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pale Instagram natumia jina la Wala TZ 28, pale Facebook natumia jina la Wala TZ na pale Twitter natumia jina la Wala TZ 28. Na moja kwa moja ungana nami kwenda kuangalia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya nchini Tanzania. Na kubwa zaidi tutaenda kuangalia suala la aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai aandika barua ya kujiuzulu, na Clatous Chota Chama amalizana na Simba Sports Club, na Nkane aikosha Dar es Salaam Young Africans. Moja kwa moja ungana nami kwa undani wa taarifa hizo mwanzo mpaka mwisho. Na tukianza na gazeti la Champion. Gazeti la Champion habari kubwa inasema kuwa Simba mpya ya Chama inatisha, akati habari picha ikimuonesha mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama ambaye anahusishwa kujiunga na Simba Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili. Na habari nyingine hapa kimepangwa kikosi cha Simba Sports Club ambapo golini amekaa Aishi Salum Manula na fullback ya kulia na kushoto amekaa Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, akati mabeki wa katikati akiwa amewekwa Enoch Inonga Baka pamoja na Joash Onyango, viungo wakiwa wamewekwa viungo wanne, akati akiwepo Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanouté, Mkude pamoja na Moukoro, akati washambuliaji wakiwa wamewekwa wawili, Clatous Chota Chama pamoja na Meddie Kagere. Unaambiwa huo ndio mfumo mpya wa Simba Sports Club, yani ni 4-4-2 ama 4-4-2. Akati habari nyingine inasema kuwa Waarabu warudi tena kwa Mukoko, Nkane atia neno Yanga, Pablo aanza na majembe mapya Simba Sports Club. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Simba kutetemesha Afrika, Simba kutetemesha Afrika na Nkane Shuaboy wa Mkuna Kaze. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa Rais Samia apongezwa kila kona, Ndugai aandika barua ya kujiuzulu. Na gazeti la Majira ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Yanga yatamba kutwaa kombe la Mapinduzi, Chelsea yaitandika Tottenham Hotspur. Na gazeti la Majira ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa Spika Ndugai aweka rekodi ajiuzulu, kilio uandikishaji, Waziri Ummy ajitosa. Na gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo linasema kuwa Simba Yanga turufu muhimu, Kaze atamba kutetea kombe. Na gazeti la Habari Leo linasema kuwa ameng'oka, akati habari picha ikimuonesha aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai. Unaambiwa kuwa apongezwa, wasema alitarajiwa. Na gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma linasema kuwa Yanga ya tamba imelamba dume. Na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa ang'atuka, hatimaye Ndugai atangaza kujiuzulu uspika wa bunge, ni baada ya shinikizo kutoka kila kona. Na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa da huyu Sure Boy apiga pasi ya 59 dakika 90, Nabi anasikiliza tu. Shibobu Mnigeria washtua Pablo moto ule ule tu. Ahmed Ali afunguka. Agrey Morris agawa jezi yake. Lukaku amkosha Thomas Tuchel. Na gazeti la Mwananchi linasema kuwa Ndugai mwisho wa enzi, ajiuzulu uspika wa bunge akiandamwa kwa kauli yake kuhusu mikopo ya nje, akabidhi barua ofisi ya CCM bungeni.
Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama bado haujawa mwanafamilia wa chaneli hii, tafadhali usisite kutufuata kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Pia kwa kuendelea kupata taarifa zote za tetesi za usajili, usisite kunifuata kupitia mtandao wa Instagram, pale natumia jina la Wala TZ 28, pale Facebook natumia jina la Wala TZ na pale Twitter natumia jina la Wala TZ 28. Hizo ni akaunti zangu binafsi ambazo utaweza kupata taarifa kuhusu tetesi za usajili na habari zote za michezo. Niseme asante na nikutakie siku njema.